Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Niko naye Mudi Nguli, tunaenda kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo huu. Bwana Mudi, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Safi, uko poa?
Full burudani.
Ijumaa karimu bana.
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu katufikisha salama, kwa sababu hili ndio jambo kwa tulisubiria kubwa siku ya Ijumaa, na limekuja siku la baraka kwa sababu ni siku ya Ijumaa. Naamini litaenda kiijumaa Ijumaa na litaenda kikubwa kubwa yani.
Ndio. Au sio? Bana, umefika hapa mapema sana kama ambavyo wana Simba wengine wamefika hapa. Yes. Hali ya mandhari wewe binafsi umeionaje?
Kwanza niwapongeze mashabiki wote wa Simba Sports Club. Yaani wamejidhihirishia wao ndio wakubwa zaidi kuliko watu wengine. Tumemaliza tiketi kabla siku moja kabla ya mchezo. Na ukizingatia, angalia leo saa hizi asubuhi saa 3 saa 4 hii inaenda mpaka saa 5 watu wamejaa vibaya mno. Ina maana watu wanaanza kuingia saa hizi. Na tunashukuru bodi ya ligi kutuwekea muda mwafaka kabisa wa kuingia uwanjani. Hakuna msongamano sasa hivi, angalia watu wanavyoingia. Huu ndio ukubwa wa Simba. Unajua Simba ishaelimika, ishatoka kule kwenye mavurugu vurugu. Tuko kwenye mlolongo mzuri ambao wanaofanya Ulaya na sisi ndo tunaenda nao. Tunashukuru sana mashabiki wote yani. Tunataka kwenda kuangalia burudani siku ya leo bwana.
Bwana, wamesema huu ndio ukubwa wa Simba, lakini kwa ukubwa wa michuano ya African Football League kuna wengine ambao wanasema yani nchi haina mwakilishi sahihi kuelekea mashindano haya. Unaambiaje watu wenye mentality hizi au wanazungumza maneno haya?
Ujue na ukiangalia wanaoongea wote ni wale ambao haiwahusu, ndio inaosumbua. Lakini haya ni mashindano makubwa, na ukumbuke viongozi wakubwa wa soka ndio walio arrange mashindano haya na ndio wasimamizi wakuu katika mashindano haya. Fikiria marais wote wako leo hapa kwenye huu uwanja, alafu wewe unadharau haya mashindano. Uangalia ufunguzi amepewa mashindano haya Tanzania, wewe unadharau vipi? Ukiangalia mtu anayedharau ni mtu ambaye yani ana wivu, lakini wivu hauendi hivyo. Wivu unatakiwa ujitahidi kile ambacho ulichokuwa nacho mwenzako na wewe uweze kukipata. Huo ndio wivu. Sasa tunafeli sana katika hilo, lakini tunachosema ni kwamba mashindano makubwa, viongozi wakubwa, na hii inasemekana mpaka rais wa nchi leo atakuwepo. Utasemaje mama yetu kipenzi Dr. Samia Hassan Suluhu, mpenzi wa watu, mtu wa watu, ambaye kaisababisha leo michezo imekuwa mikubwa zaidi. Unasemaje mashindano madogo au unasemaje watu wamependelewa? Watu hawana akili, akili zao ziko chini. Twende huko waliko kuwepo wenzetu. Yeah.
Bana, umezungumzia kwamba inavyosemekana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo. Ina maana zile goli mbili za Power Dynamos siku ile mama alikuwepo, zinaweza zikawepo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwa sababu kile ni kismati cha mama.
Ndio maana tunasema kwamba Simba tuna kismati na mama. Katika marais wote wao wanapokujaga huwa tunapotezaga michezo. Lakini tangu amekuja rais mama, yani kipenzi chetu, yani leo tunamuoneshea tena mama furaha. Na angalia mama kainunua goli milioni 10. Mama katia milioni 10 goli hili. Haya mashindano mama anayajua ukubwa wake, ndio maana kaongeza hela. Sijui umeelewa vizuri. Wewe mwenye akili finyu unasema mashindano haya sio ya kupendelea pendelea sio nini? Yani wamepotea. Nachosema ni kwamba mashindano makubwa, mama anakuja kuangalia burudani, mama anakuja kuweka historia na yeye katika mashindano haya kwamba yeye alikuwa mfunguzi katika mashindano haya. Hata yakiendelea mama naye tayari naye mashindano haya yeye ndio wa kwanza kuyafungua. Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu ndio wa kwanza kuyafungua. Wewe unakataaje? Kwa hiyo hivi vitu ni vikubwa sana, na ndio maana ukiangalia siku ya leo kila mshabiki amekuja kuweka historia na yeye. Yaani hii watu ujue naitafuta, ujue lazima ukubaliane na iko kitu, kwa sababu kuweka historia ni jambo moja ambalo linakuwa linaishi muda mrefu sana. Leo mimi mshabiki wa Simba, lakini leo nakwenda kuweka historia katika mashindano haya. Mimi kwangu najisikia fahari sana na lazima nivimbe, yani navimba kweli kweli yani.
Vimba kidogo tuone, nguruka kidogo.
Yani navimba kweli kweli yani, unaona mwanangu, yani navimba yani, yani ya mashindano sisi ndio wenyewe yani.
Bwana Mudi, goli la mama shilingi milioni 10 inaenda kuongeza hamasa kwa namna gani kwa wachezaji wa Simba na benchi la ufundi la Simba kuona kwamba ni namna gani wanaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu?
Ili goli linaenda kuongeza thamani kubwa sana. Na kama kawaida mama yani anapotiaga mzigo basi huwa anaongeza kitu. Kwa hiyo hiki kitu kikubwa sana yani, umeelewa vizuri? Hiki kitu kikubwa sana na tunaenda kukishuhudia leo. Leo kuna, kwanza nikwambie kitu mwanangu, kuna mwanangu Katoka Dodoma mwanangu, wewe unaweza kaamini kwamba katoka asubuhi saa 11 saa hizi yuko hapa, unaweza kaamini iko kitu.
Katoka na ndege au?
Sasa ndio waambie, njoo mwanangu. Yaani umeona mwanangu katoka Dodoma saa 11 saa hizi yuko hapa. Umeona huyu?
Bwana mambo vipi mzee?
Bwana poa, inakuaje?
Ananipigia simu saa 10 yuko Dodoma. Saa 10 alfajiri saa hizi yuko hapa. Sasa ndio utaniambia kaja vipi?
Bwana mambo vipi mzee?
Mambo poa, inakuaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Lwambano.
Mnyama.
Mnyama halisi.
Nguruma kidogo kama mnyama. Nguruma kidogo.
Mnyama anang'ata kama kawaida.
Bana, kwa nini umetoka Dodoma hadi hapa Benjamin William Mkapa sasa hivi?
Sababu ya mnyama, mechi muhimu sana. Hii mechi sio ya kusimuliwa, ni mechi ambayo unatakiwa uione wewe mwenyewe. Ni kweli.
Pressure ipoje ya mchezo huu?
Pressure ni ya kawaida tu. Simba ni timu kubwa. Hata Al Ahly wenyewe wanauelewa.
Ukubwa wa Simba ni upi?
Ukubwa wa Simba ndio maana leo hii tuko katika 8 bora za timu bora za Afrika, na ndio maana leo tuko hapa.
Wanasema hamstahili lakini kuwepo hapo.
Nani anasema hivyo?
Wapo walosema huko.
Kitu kama hicho. Miaka 4 mfululizo kuingia robo finali ya klabu bingwa Afrika sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana. Watu wameomba na wameshindwa. Eh? Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa na inapaswa iheshimiwe. Kama Afrika nzima wanaiheshimu Simba, kwani sisi tusiheshimu? Tunaichukulia kawaida tu kwa sababu tumeizoea. Lakini Simba ni timu kubwa sana.
Unaambiaje, unaambia nini hao ambao wanaichukulia kawaida Simba na wanaichukulia kimazoea zoea?
Wanapaswa waiheshimu. Tunapaswa tuiheshimu, tuweke ushabiki pembeni, tuichukulie kwamba Simba ni timu kubwa sana barani Afrika. Kuwa namba 8 barani Afrika sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana, na mwaka huu tunakwenda kufanya maajabu. Al Ahly leo anakaa. Huu ni mwaka ambao ni wa kwetu. Panga pangua. Watu watapiga makelele, lakini panga pangua leo Ahly anakaa hapa.
Zile objectives zinatimia.
Kabisa bila wasiwasi. Na nataka niwaambie wana Simba tuache kukariri. Umenielewa? Ile biashara ya kusema kwamba wote tunataka tupige mpira biliani nini, tuache kukariri. Mpira sasa hivi unabadilika. Tunacheza kulingana na nani tunayekutana naye. Kwa hiyo mwalimu wetu sisi ni mtu ambaye ana akili sana ya mpira na anaujua na akaucheza. Kwa hiyo anaangalia anacheza na timu gani. Mnielewa? Kuna wakati tutapiga biliani na kuna wakati tutacheza mpira kulingana na mpinzani wetu, lakini sisi tutamfunga. Sisi tunachohitaji ni matokeo. Ndio iko kikubwa.
Bana Robertinho jana alizungumzia ubora wa kikosi chake na akasema kwamba anajivunia wachezaji wake. Hii kwa yenu nyinyi wana Simba mmechukuliaje kauli hii ya mwalimu kwamba anajivunia wachezaji ambao yuko nao kwenye kikosi chake?
Sio Robertinho, wa Tanzania na Simba kwa ujumla tunajivunia kikosi chetu. Yeye kama mwalimu kazungumza yeye kwa niaba yake. Na sisi kama Watanzania na mashabiki wa Simba tunasema tunajivunia kikosi chetu. Kimekamilika kila idara na tunakwenda kufanya maajabu.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wapo katika viunga hivi vya Benjamin William Mkapa akisubiria kuingia uwanjani.
Tuwe wamoja. Tunakwenda leo kupata ushindi mkubwa sana. Na twende tukaishangilie timu yetu kwa nguvu kubwa. Ni hilo tu.
Bana, tukumbushe jina lako kidogo ili mwana Simba fahamu nazungumza na nani?
Luambano, mnyama Richard Luambano, mnyama halisi.
Hebu nataka mgurume ki African Football League, Mudi Nguli na bwana Richard.
Huyo mnyama anatisha, anatisha.
Mnyama anang'ata, mnyama anaua.
Ngurumeni tena kidogo.
Goli tatu muhimu, goli tatu leo.
Amekufa Mwarabu.
Ili kaa nalo bado wenyewe kaa nalo.
Mapema tu.
Tatu zinatosha leo.
Mapema tu anakufa.
Yaani wanatisha.
Kabisa mwana.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wana Simba ambao wameanza kujitokeza katika viunga hivi vya Benjamin William Mkapa. Pembeni yangu hapa kulia ni Mudi Nguli, lakini ni bwana Richard ametoka Dodoma asubuhi hii. Sasa hivi yuko Benjamin William Mkapa kuja kuandika historia ufunguzi wa michuano ya African League kwa mara ya kwanza. Shikilia neno mara ya kwanza, haitotokea na haijawahi kutokea. Abdallah Abdallah, nimesimama imara kukupa kile ambacho unastahili kuipata. Michael Star, remember the name, enjoy the game. Nyuma kamera hana baya. Nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Asante.